Habari za leo mpendwa mtazamaji, natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo, lakini pia ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lengo la kukuletea video hii ni kukufundisha kuhusiana na habari ya kauli tunazozitamka kwenye maisha yetu kwa dhamiri safi. Hakuna kauli ambayo utaitamka kwenye maisha yako kwa dhamiri safi na ishindwe kutokea. Kwa kila kauli ambayo ina dhamiri safi ndani yake, manake ni kauli asili na inakuwa ni kauli ya kumaanisha. Kwa ninachokuomba ndugu yangu, popote unapokwenda kwenye kazi yako, popote unapokwenda kwenye mizunguko yako, kuwa na tabia ya kutamka kauli zenye dhamiri safi ndani yake. Unapotamka kauli yenye dhamiri safi ndani yake, manake ni kwamba unataka kauli ile iumbe. Kauli zisizokuwa na dhamiri safi ndani yake ni kauli zisizoumba, ni kauli zenye fitina, ni kauli zenye kutaka kubomoa, ni kauli zisizojenga. Kwa hiyo unapokuwa na kauli za namna hiyo, hakika kwenye maisha yako utaona mafanikio. Kuna watu ambao kulingana na changamoto wanazozipitia kwenye maisha yao huwa wanatamka kauli ambazo haziambatani na dhamiri safi, kana kwamba kwa sababu inafika mahali na lala njaa, hakika huenda nilikuja duniani kusindikiza wengine. Kauli hiyo haina dhamiri njema ndani yake. Kauli hiyo ni ya masononeko. Kauli hiyo haiambatani na ushindi ama uumbaji ndani yake. Ni kauli yenye mashaka, na hakika watu wa namna hiyo wamekuwa wakipitia changamoto sana, wamekuwa hawafanikiwi haswa kwenye maisha, kwa sababu kauli wanazozitanguliza kwenye maisha yao zinakuwa sio kauli za kuweza kuomba, haziambatani na nguvu za Mungu ndani yake. Hivyo popote ulipo, ni muda sasa wa kujitambua na kuelewa ya kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao unahitaji mamlaka katika kutamka. Tunahitaji kuishi kulingana na vile tunavyowaza katika dhamiri yetu safi, sio dhamiri mbaya. Kwa sababu yupo mtu leo anawaza amiliki gari ili aende kusumbua wanafunzi, awakatishe ndoto zao, awajaze mabinti mtaani mimba. Kauli za namna hiyo, dhamira za namna hiyo hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ila dhamiri ambayo inayodhamiria kufanikiwa kwa ajili ya maelfu walioko nyuma yake, wakapate kuona mema na kumtukuza Mungu kupitia kile ambacho atachokipata kwenye maisha yake. Hakika wengi wenye dhamiri hizo wamefanikiwa. Hivyo tunapotaka kumwomba Mungu jambo lolote, tuhakikishe jambo hili lina dhamira nzuri ndani yake. Tusije tukaomba mambo ambayo yatawaathiri wengine. Tusije tukaomba mambo ambayo yatavunja mioyo ya watu wengine. Tusije tukaomba mambo ambayo yanaweza kupotosha maisha yetu na kutufanya tukaendelea kustiki kwenye kiza na kuangamia totally. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kuwa very attention tunapofanya vitu vyetu vyote, especially tunapotaka kuomba, tunapotaka kuongea kuhusiana na maisha yetu, tunapotaka kupanga mipangilio yetu kuhusiana na nini na maisha yetu. Tunapaswa tuzamirie mambo ambayo yatagusa wengine kwa njia ya kuwanufaisha bila kuwaathiri kwa njia yoyote. Ni kitu ambacho ni very perfect, na hata Mungu alipoumba huu ulimwengu, akaumba kila kitu, akaumba dunia, akaiumba mbingu, dhamira yake ilikuwa ni kila kiumbe kipate mahitaji sahihi, na ndicho kinachoendelea. Kila kiumbe kinapata mahitaji sahihi kulingana na mapenzi yake. Ni kweli inawezekana kuna wengine wanateseka, kuna viumbe vingine vinapitia changamoto, lakini kila kusudi la Mungu, kila dhamiri ya Mungu ni takatifu na ni njema. Kwa hiyo sasa tunakuja kwenye dhamiri yetu sisi wanadamu, tunapaswa kudhamiria mambo mazuri, tunapaswa kujitakia, kujitamkia mambo yaliyokuwa mema kwenye maisha yetu. Unapokwenda kazini kwako, tamka mambo ambayo yenye dhamira safi ndani yako. Kama kuna watu ambao wanakuona tofauti, wanakuchukulia vibaya, basi waanze kukutazama kuwa wewe ni mtu ambaye unakwenda kusaidia jamii kwa njia ya kipekee sana.
Na kama kuna wengine bado wanahisi ya kuwa wewe upo kwa ajili ya kuangamiza, upo kwa ajili ya kuwashusha chini, wakutazame kivingine na ukawasaidie. Mungu akusaidie upate kuwanyanyua watu hao, wafurahie uwepo wako kwenye maisha yao. Ni jambo ambalo tunapaswa kuwa tunajitamkia kwenye maisha yetu na kudhamiria kufanya yaliyokuwa mema. Tusidhamirie kuwazuru wengine, tusidhamirie kuangamiza wengine, tusidhamirie kuwa maisha yetu hayatobadilika. Sisi ndio watu ambao tumepokea laana. Sisi ndio watu ambao hatukukumbukwa. Dhamira ya namna hiyo inakufanya ushindwe kuiona fursa, ushindwe kuikimbilia fursa, uone kila fursa iliyoko mbele yako ni mlima, uone kila nafasi unayoipata kwenye maisha yako ni tabu. Tumuombe Mungu atupe macho, tuone fursa, tuuzamirie mambo mazuri, tutatue matatizo yetu yote kwa uweza aliyotupa wa kuumba na kutamka, na yote yakatokea katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru popote ulipo. Sambaza video hii kwa wengine wapate kufikiwa na ujumbe, wakaguswe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.